Na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imewapandisha kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni watuhumiwa 12 akiwemo mhasibu mwandamizi wa mamlaka ya elimu Tanzania na watumishi 11 wa benki ya CRDB wakikabiliwa na makosa 404 ikiwemo la kuisababishia hasara serikali ya shilingi milioni 569. Temaluge Kasuga anatufahamisha zaidi.
Watuhumiwa hao wakiongozwa na mhasibu mwandamizi wa TEA Isaya Filipo anakabiliwa na mashtaka yakiwemo kughushi nyaraka mashtaka 189, wizi mashtaka 145, kuwasilisha nyaraka za uongo mashtaka 79, kula njama shtaka moja, pamoja na kuisababishia serikali shtaka moja. Washtakiwa hao 12 wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya mwaka 2010 hadi 13. Wote wanashtakiwa chini ya sheria ya TAKUKURU namba 11 ya mwaka 2007 na sheria ya kanuni ya adhabu ya sura namba 16 na sheria ya uhujumu uchumi sura 200 zilizofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mkuu Frank Moshi, ambapo washtakiwa wote wamekana mashtaka yao, na wakili upande wa serikali ambao unaongozwa na Faraja Sambala amesema kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 10 mwaka huu kwa ajili ya kutoa uamuzi kuhusu dhamana ya washtakiwa, isipokuwa mshtakiwa wa kwanza ambaye alipewa dhamana na Mahakama Kuu. Washtakiwa kesi hiyo kando na mhasibu mwandamizi wa TEA ni watumishi wa benki ya CRDB ambao ni Tehani Spend, Jonas Liso, Adelphine Barongo, Daniel Kahamba, Benedicta Boniface, Edna Ruiza, Ali Hamad, Msafiri Sobo, Anthony Moshi, Aisha Musa na Haji Selemani. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.